Tengeneza mazingira wezeshi, lakini vile vile tunaweka sera ambayo ya kusapoti programu hizi nchini kwetu ili kuweza kuzalisha wataalamu ndani ya nchi, lakini vile vile katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na hilo kama serikali, kama wizara tumeendelea kulifanya. Na katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri huko, tulisema tusianzie kwenye programu hizi za masters pamoja na degree. Katika kulifanya hilo, mtakuwa na kumbukumbu vizuri kwamba Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi wa 4 2021 wakati akihutubia Bunge aliagiza Wizara ya Elimu tuweze kufanya mapitio katika mitaala, lakini vile vile tufanye mapitio katika sera, lakini vile vile twende tukafanya mapitio katika sheria yetu ya elimu ya mwaka 1978. Naomba niudhirishie umma kwamba kazi hiyo tayari wizara imeshaifanya, na kuanzia mwakani Mungu akipenda tutaanza utekelezaji wa mtaala mpya. Kwa hiyo masuala haya ya TEHAMA, masuala ya ICT, masuala ya artificial intelligence tutaanza kuyaona sasa kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari ya chini, sekondari ya juu kwa maana form 5, form 6, vyuo vyetu vya kati, vyuo vikuu mpaka katika hizi programu ambazo tunazizungumza sasa za masters. Kwa hiyo sisi kama serikali katika utungaji wa sera, lakini vile vile implementation au utekelezaji wa hiyo sera tutakwenda kusimamia kwa karibu. Kwa hiyo hilo ni eneo kubwa ambalo kama serikali tumeweza kulifanya. Eneo la pili ambalo nimezungumzia hapa ni katika swala la uwezeshaji. Kama serikali baada tu ya kutunga sera pamoja na mitaala na nini na kuweka mazingira ya uwezeshi bado haitoshi. Tuna wajibu wa kufanya uwekezaji wa kutosha. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania na nyinyi mkiwemo kwamba serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunafanya uwekezaji mkubwa kwanza kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Hizi Center of Excellence tunazozungumza hapa leo, hapa tunazungumza Center of Excellence kwenye masuala ya TEHAMA, lakini tuna vyuo vyetu vya umahiri mbalimbali na Center of Excellence katika field tofauti tofauti katika maeneo mapana sana. Kwa hiyo tumefanya uwekezaji mkubwa kwanza kwenye miundombinu, lakini tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye kusomesha wataalamu mbalimbali, lakini tunafanya sasa uwekezaji mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunaandaa bajeti ambayo itawezesha haya yote kufanyika. Katika mwaka huu wa fedha peke yake 23/24, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya kuwezesha bunifu mbalimbali pamoja na teknolojia mbalimbali zilizoibuliwa ili ziende kuwa bidhaa ambayo itakayokwenda kusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu. Kwa hiyo pamoja na wadau ambao watajitokeza kuwekeza kwenye eneo hili, ambao taasisi yetu ya COSTECH ndio ambayo inaratibu tafiti hizi pamoja na taasisi zetu za elimu ya juu ndizo ambazo zinaratibu bunifu na tafiti mbalimbali ili ziende zikawe biashara, lakini vivyo ziende zikatatue matatizo ya jamii yetu.
Kwa hiyo taasisi zetu zimeungana na zikaanzisha kituo cha umahiri, na kazi yetu kubwa ni kuzalisha Wanaafrika Mashariki wenye uwezo wa teknolojia za kidijitali ili kusukuma sasa uchumi na kuiwezesha Afrika Mashariki ishiriki kwenye uchumi wa kidunia katika eneo hilo la kidijitali. Na tangu tumeanza tumeweza kuzalisha wahitimu 136 na hao wanatoka katika nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Ambapo tunatoa mafunzo tunazingatia mahitaji ya jamii. Na vijana hawa naosema 136 hawajamaliza tu na vyeti. Wamezalisha bunifu mbalimbali, bunifu zinazojibu changamoto mbalimbali katika jamii. Sasa moja ya vitu ambavyo tunakwenda kufanya ni kuendeleza hizo bunifu kupitia atamizi iliyopo kwenye taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela ili sasa ziweze kufikia jamii. Lakini jambo jingine ambalo tunafanya sasa ni kuweka uendelevu kwenye kituo hiki ili kiendelee kuzalisha wahitimu wengi zaidi, sio tu kwa Afrika Mashariki peke yake, iwe ni kwa Afrika nzima.